Kwa masikitiko makubwa msanii na mwanafasihi nchini Tanzania ambaye anafahamika sana kwa tasnia ya uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili ya kinifu, msanii Mrisho Mpoto. Wengi ambao hawamfahamu unaweza ukamfahamu kwa staili yake ya kutembea peku. Hapo jana Mrisho Mpoto ametangaza kufiwa na mkewe Mariam Mpoto ambaye alifariki ghafla kutokana na sababu zisizofahamika. Mariam Mpoto alifariki kwa mujibu wa maelezo ya Mrisho Mpoto aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kwamba mke wangu amefariki kutokana na sababu nisizoweza kuzifahamu. Moja ya jambo ambalo limesikitisha kidogo ni kwamba mke wa Mrisho Mpoto Bi Mariam Mpoto alimuomba mmewe akamwogeshe usiku, hivyo alifariki wakiwa bafuni wakati akimwogesha Mariam Mpoto. Hii leo mazishi ya Mariam Mpoto yanaendelea nyumbani kwa Mrisho Mpoto, ambapo mpaka sasa taarifa zinasema mwili wa marehemu Mariam Mpoto umeshawasili nyumbani kwa Mrisho Mpoto tayari kwa matayarisho ya mazishi na kuagwa kwake kunaendelea. Baadhi ya wadau wametoa na kutoa rambirambi kutoka kwa sehemu mbalimbali. Mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria msiba wa Mrisho Mpoto ni Mheshimiwa Steve Nyerere ambaye pia ameonekana kuwasili msibani kwa Mrisho Mpoto. Wengi wametia sapoti, wengi wametia mkono wa pole kwa Mrisho Mpoto. Mungu ailaze roho ya marehemu Mariam Mpoto mahala pema peponi. Amen.